Sana natamani sana yani nikuone yani mbele yako.
Unione nini?
Kuona tu kwa macho.
Kwani wenzako walikuwa wanapewa macho wangekuwa wapi? Mpaka sema wataka kuniona.
Jua
Poa, ndio. Mpenzi wangu tena. Hata sijui kwa sababu ukiangalia vizuri kutoka juu mpaka chini uonekane wako
sikuona lakini
shuleni. Hapana, wala mimi sina haja na yenyewe hata pesa zake, lakini sina haja na huyo. Anipeleke wapi? Hata hivi nikiambiwa ampeleke kwa wazazi wangu, wazazi wangu watanichukuliaje? Eh? Watanichukulia mimi mchiziboti ama napeleka mtu mwenyewe hata haoni. Eh? Hapana, usiwache.
What? What?
Ana mpenzi wake. Alafu dada, kidogo naomba kuongea na wewe dakika moja. Samahani dada kama nimekupotezea wakati wako.
Bila samahani.
Naomba kujua jina lako tafadhali. Unaitwa nani labda?
Jina langu tena naitwa Angel.
Oh, jina zuri. Mimi naitwa Saida. Natoka hichi kijiji cha kati hapa kama wapajua.
Hapo kwa miembe miembe.
Tafadhali kama itakuwa naingililia sana maisha yako, ulikuwa naomba kukuuliza yule kijana ulikuwa naye kipofu kipofu hivi ana bakora ni nani wako?
Napajua. Sema nataka kujua.
Naomba tu nijue ni nani wako dadangu, tafadhali.
Ni mpenzi wangu.
Sasa ni mpenzi wako kivipi? Kwa sababu jinsi nilivyowaona sivyo ilivyo. Alafu ukiniambia kwamba yule kipofu ni mpenzi wako, unajua nika katika njia panda, sielewi. Nisaidie tafadhali.
Wewe msichana usinipande kichwani. Ya kuhusu nini?
Sasa nakupandaje kichwani dada? Kile ulichokuwa wakifanya waona ni kile ulichokuwa wakifanya waona ni haki.
Ya kuhusu nini? Nakwambia ya kuhusu nini? Ilikuwa ya kuhusu.
Aya, samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Sivyo ilivyo ya kuhusu nani? Ya kuhusu na nini ilikuwa ya kuuma.
Lakini unavyofanya ndugu yangu sio haki.
Nenda huko, wacha kufuatilia maisha ya watu ya kuuma nini? Hebu nenda huko.
Aya, samahani lakini kama nimekukwaza.
Samahani mimi. Samahani ya nini? Mimi dadako. Nenda huko. Kwanza tufanane, tujuane vile. Tupande kichwani kutivua siku nyingine utashangaa.
Aya.
Mtoto mzuri ni Mungu kakuumba kaumbika ujue.
Asante.
Angalia chiki mtoto jicho, chiki mtoto mdomo na mdomo mzuri alai. Kuangalia juu mpaka chini mazee nimesikia raha mwenyewe. Kwako kama harufu ya ua tu.
Walahi.
Hata jua nakubebea wewe.
Basi niimbie kidogo. Kama ni mzuri sana niimbie.
Niimbie tena. Nikuimbie si.
Nijue wanipenda.
Kuimbie nyimbo gani? Nataka nyimbo gani ya mapenzi ama nyimbo gani?
Niimbie tu nyimbo yote, bora iwe ya mapenzi.
Balako biriani.
Tunashika kichwa sasa.
Ah? Kwani mfano kwa tushikashika nywele zangu ama
Oh, hapana. Hebu niimbie vizuri.
ani mchizi poyoyo usende mbali nami ndo tulizo la moyo. Ama vipi? Ama bado hujapenda?
Nimependa sauti yako nzuri. Kweli.
Sema shika ua basi. Sema
Alafu wewe mchezo yako hiyo.
mchezo gani?
Hapana. Nimekupenda by the way. Mpaka ninataka kukupenda.
Unanipenda pia. Bye bye.
Naona haya. Kaka, waenda wapi?
Naam, nilikuwa niko matembezi matembezi.
Matembezi katika hali hii?
Ndio.
Ah, wacha tutembee sote basi. Hebu nikusaidie. Shika. Ama. Twende mahali pazuri hivi tukatulie.
Sawa, kwani ni nani?
Mimi ni rafiki ya yule msichana ambaye wanakuona naye ni nani wako?
Ah, yule ni kama rafiki.
Hivi juzi kati nilionana naye mahali nikamuuliza, akaniambia kwamba wewe ni mpenzi wake. Alafu sasa hivi wewe ni rafiki yake. Wewe ingia kweli. Sasa unajua siwaelewi wewe na yule msichana wako, mara rafiki mara mpenzi. Taratibu taratibu. Haya, tulia hapa. Ehe. Sasa ujambo, lakini waitwa nani? Sijui jina lako.
Mimi jina yangu naitwa tu Beni.
Beni. Beni. Beni.
Beni, Beni.
Ah, jina zuri. Na mimi naitwa Saida, lakini kitaa kizima nafahamika kama mama.
Unatokea wapi vile?
Mimi natokea kijiji cha kati hapa hivi Mwembe Mkubwa. Ushapasikia mahali hapo? Na hata mimi mwenyewe pia nishie kuona hapo na yule mpenzi wako.
Basi.
Sasa hivi wewe na yule msichana mwapendana kweli?
Kusema kweli hakuna ile maelewano zaidi ama kupatana zaidi, kwa kuwa yani yule anachukulia tatizo langu la upofu kama yani ni kama yani yachukulia tatizo langu la upofu hivi hivi, yani anyonyesha vitu vya hasa kufikia sasa, yani ni kama sielewi, yani sina ile picha kwa yani pengine naweza kuwa naweza ishi na yeye vitu kama hivyo.
Udhaifu. We, na ni kweli kwa sababu mimi pia kila nikitembea nikiwa katika mihangaiko yangu huwaga namuona tu na watu tofauti tofauti. Sasa nashangaa ni mtu wa vipi huyu? Sasa mi naomba tujuane zaidi, na kuna uwezekano pia naweza kukusaidia. Kwani wewe ulizaliwa kipofu ama ni maradhi ya ukubwani?
Hii ni hali tu iliyotokea, mimi sikuzaliwa hivyo, ni hali tu iliyokuja kunipata.
Kwa hiyo waweza tibika.
Ndio.
Sawa.
Acha tuombe Mungu. Huenda nikaja kukusaidia, huwezi kujua. Basi sawa, wacha tuachane, maana alikuwa na shuka zangu huko kwa dadangu, naenda kumsalimia kidogo kwa sababu pia hajisikii vizuri. Kwa hivyo sijui na wewe ulikuwa uelekea wapi mwenzangu, maana kama safari yetu hapa ndio imeishia.
Mimi nilikuwa tu niko kwenye matembezi.
Matembezi. Sasa hauwezi, hautadhurika huku peke yako.
Hamna, nishazoea tu.
We? Basi naomba nikupeleke nikuache mahali, si huku ni kubaya huku. Si salama kwa afya yako.
Sawa, si mbaya.
Ah, twende. Wakumbuka kuna wakati nilikwambia kwamba kuna kijana fulani hivi nimetokea kumpenda.
Nakumbuka.
Basi leo sinamuona mwenyewe katika mihangaiko yake. Nikamfuata. Unajua ana matatizo ya macho.
Ah, sasa wewe naye wapenda kipofu.
Haoni. Dada. Yeye mwenyewe hakupenda kwa vile, si matarajio yake. Ile ni mipango tu ya Mungu.
Sasa atakutuletea nini nyumbani sisi?
Dada, msihukumu kitu. Yule ni mpango wa Mungu na yeye mwenyewe hakupenda kwa vile. Hata ukisikia maneno yake jinsi anavyotoa, kama wewe ni binadamu na una utu kweli wa binadamu, ungesikitika sana kwa yale maneno aliyokuwa akiyasema. Mbona sasa wanasema kipofu, anataka kutuletea nini nyumbani? Kwani yeye hafai? Hafai kwa mume wa mtu siku moja?
Sasa wewe ukaanguka hapo atakuonaje? Utasaidikana nani?
Kwani wenye kusaidia ni watu ama ni mtu?
Ni mtu kama mko peke yenu.
Dada, mambo ya kuanguka ya Mungu. Mimi nimempenda yule kijana mwenyewe. Na pia mbali na hivyo, mimi naweza kumsaidia maana hakuzaliwa kipofu yule. Upofu umekuja ukubwani.
Alafu si uliniambia na msichana.
Na msichana mwenyewe kweli yompenda. Msichana nikipita pale namuona ana mwingine. Nikipita huku ana mwingine. Huyo ni msichana ama kidanga njia.
Bana, nao wavulana wako vipofu, wapenda kupenda watu walemavu kweli. Si ulete mtu jeshi. Mtu ana nguvu zake, mtu mzima.
Kwa hivyo wewe ulipata jeshi.
Ah.
Wewe mumewe ni jeshi. Ana ujeshi huku.
Wamuonaje mume wangu?
Hebu mpishe mimi. Mimi ndo nakwambia hivi, simuachi. Na upofu wako na ulemavu wake, simuachi.
Haya basi nenda ukapende huyo mtu wako kipofu. Nenda.
Mimi nakwambia ndugu yangu, ni shauri mazuri, wanipigia kelele, vipofu vipofu vipofu. Kwani alijumba mwenyewe? Alijumba mwenyewe. Anaenda kaniumbie jeshi uniletee kama siachane naye.
Haya. Kampende, nenda zako naye.
Hebu mimi nipishe. Ndio maana sikupenda, ndio maana muendelee na mumeo.
Ah, nenda zako, jeshi mwenyewe amtamani.
Tafuta wewe. Ama wewe jeshi ulikuwa uitaki.
Ah, nenda, nenda.
Wewe jeshi ulikuwa utaki la bunduki. La bunduki ulikuwa ulitaki na mumeo.
Ah, nenda huko.
Tabia mbaya tu, kipofu kipofu.
Nenda ukashike bakora na kipofu chako.
Ndio nampenda, ndio nampenda na simwachi.
Nenda ukashike bakora huko.
Nyo.
Kaka.
Ndio mimi dada.
Kaka njoo. Naomba kuchukulie kitu.
Nitokako si kwema ndugu yangu.
Mbona si kwema?
Nilikuwa nimekaa tu na msichana mmoja hivi kwa sehemu fulani hapo nyuma, tulikuwa tunazungumza tu mambo ya kawaida. Mara ghafla kukawa na msichana mwingine akatokea alipotokea. Sasa jinsi alivyokuja hakuja na nia nzuri.
Umshamani niko naye hapa nyuma.
Namaanisha msichana yupi labda?
Huyu mwenye mlikuwa mmeketi naye hapa nyuma. Nampenda yule mdada kwa sababu ana maneno ya heshima, si yale ya kutupatupa kuliko ule kiranga njia.
Basi sawa dadangu. Kwa hiyo kufikia hapo unanishauri vipi yani?
Mimi nakushauri tu kakaangu, uwe na huyu kuliko kuwa na yule. Ukija kwa upande mwingine ana wavulana wengine, ukirudi hivi ana wavulana mwingine. Nakushauri tu uketi na huyu.
Sawa, nimekuelewa dada.
Mimi asante kwa kuitikia wito wangu kuja hapa leo. Tatizo langu kubwa sijui kama alifahamu. Kakaangu. Kusema Mala ukweli mimi nimetokea kukupenda. Sijui utalichukuliaje ombi langu.
Lakini sio kwa rahisi hivyo, ni juzi tu kukutana.
Kwani mapenzi yatakuchukua muda? Mapenzi hayataki time. Bora tumeonana, tumeelewana, mbona tuweze endelea tu?
Hata kama lakini inatakiwa nichukue muda kulifikiria swala hilo.
Basi sawa. Wacha nisikupeleke mbio. Wewe fikiria, kisha alafu utakapopata jibu sahihi, mimi niko. Sijui utakaponipata.
Hivi dadangu, umesema kuwa unanipenda. Hivi unanipendea ukweli ama unanipenda tu kunichezea akili yangu?
Sasa mbona nikuchezee? Alafu unaanzaje kuchezea akili yako katika hali yako kama hii? Mimi yaani hivi tunavyoongea, yaani mpaka kueleza siwezi. Yaani nakupenda. Wajua kupenda?
Penda naelewa.
Sasa basi ndo mimi huyo. Yaani nakupenda mpaka basi siwezi. Na kama ingelikuwa nataka kukuchezea, nisingekuita huko mbali kote, ningekupata huko kurudi kuchezea.
Sawa basi, acha nitatilia mkazo swala kama hilo.
We? Mambo zenu.
Poa, niambie.
Niambie.
Poa.
Wewe msichana naona nipande kichwani wewe. Haya, nani wako huyu? Juzi uliona pale, ukaniuliza ni nani wako? Kumbe ulikuwa mtaka. Sikukwambia kama ni boyfriend yangu.
Basi tuje taratibu ndugu yangu tuongee.
Tuongee nini mimi na wewe? Wakati uenda na boyfriend yangu.
Kelele hizo sasa za nini?
Hebu mwanza niteremke hapo chini kuangalia hili sura lako hili. Kuangalia sura yako kama kwa la Mungu. Haya, wamfuatia fuatia nini huyu? Nakuuliza, naongea na wewe. Wamfuatia fuatia nini huyu?
Hiyo sauti ni ya Angel.
Eh, ni Angel.
Hivi hizi tantarira nyingi unamaanisha nini? Mbona hata sielewi, kwa sababu hapa naona tu tumekaa tumetulia.
Hauelewi nini? Eti wasema hauelewi. Si unajua mimi nakupenda. Waanzaje kukaa na huyu? Eh? Waanzaje kukaa na huyu? Huyu mwanadada ananifuatafuata sana maisha yangu.
Subiri kidogo dada. Subiri kidogo. Nikuulize swali moja tu. Pale kwenye kile kibaraza nikukupata na yule kijana alikuwa mafanya nini pale?
Ya kuhusu na nini? Huyu ni bebe wangu, lazima nikuulize. Maana pale uliniuliza nikakwambia nini? Na wajua vizuri kama huyu ni mtu wangu. Mbona wafuatafuata mpaka mmeketi? Tena hapa, eh? Mafanya nini hapa?
Na wale wavulana wawili nilokupata nao kule ni nani zako?
Wale marafiki zangu. Kwa hiyo yakuma. Huyu mwanamke anafuatafuata. Hata sijui ulizaliwa wapi wewe.
Subiri, subiri. Kama wale ni marafiki zako pia wewe rafiki yako.
Rafiki yako kivipi wakati unajua huyu ni mtu wangu?
Wale ni marafiki zako kivipi?
Wewe mwanamke nakwambia nitakutibua wewe, hatuna ukomi na wewe ujue. Muone vile nitakutibua vizuri mwanzo.
Wewe usibue mimi. Wewe usibue mimi. Usinione nina kakizezezeze ndugu yangu kadhani mfimbo ichezwe itakavyo. Ndugu sivyo.
Oh, unijui vizuri wewe wafanya kuniona hivi. Mimi karate hapa imejaa hapa. Muone vile.
Kumbe wewe ulifanya kuisomea, mimi nilizaliwa nayo.
Eti nilizaliwa nayo sio utaangalia wewe ulizaliwa nayo na mimi mwenyewe nilitoa pesa yangu sababu ya kusomea ndio utajua mpale ni nani. Mwanzo wewe usinipande kichwani. Kila siku wanifatafata, eh? Wanifatafata nani?
Angel, si kwa hali hiyo.
Ufanye hivi. Mimi nakupenda na nisingependa wewe uingilie mahusiano yetu. Mwanzo nani huyu? Nitakutibua na hii ngumi moja nitakutibua kwa baba wewe.
Cha muhimu maelewano, cha muhimu maelewano.
Muone vile. Nitamtibua mwenyewe huo, nitamvuruga mpenzi wako huyu.
Ah, kama mama, mbona mbio mbio tena? Alafu sikaida yako kuona ungeongea peke yako. Ushaanza kuwa chizi.
Wala sio uchizi, huko nitokako kwa mpanda na demu lengine limenitibua nakwambia leo mpaka siku yangu sioni kama yasonga.
Wacha isimame ndugu jamaa.
Nakorogeka hata sijui kama nitakula. Sina hata appetite. Na sinywa nakwambia. Amenitibua sasa nitaanzaje kwa na appetite? Amenitibua nakwambia amenivuruga sielewi mimi.
Ni basi wewe akutulize basi. Acha hizo naye. Sasa wewe akutulize.
Ndio basi. Sasa bado aimba.
Simama, simama. Kaka, hebu simama hivi. Mwanamke una tahaya wewe. Wajitoa mpenda kaka yangu, kumbe una kila mwanamume. Una tahaya mchana kweupe.
Bosi kakao mpende wewe, mpendo kakako. Kakako kwani mtongozi?
Nampenda na nitamtafutia mwanamke.
Maana nitafuta mpende mwenyewe kakako, nikimtaka mpaka sasa inaja.
Kwenda una tahaya. Kudanga tu, kudanga tu.
Wewe wapi?
Mwache ale afe.
Enda katafute bwana kuoa, acha kukaa kwani nyumbani umuone vile.
Utapata wewe. Niko naye.
Nenda zako.
Twaenda muone una
Kumari.